Kilichomng'oa kanga manyoya.
Kilichomng'oa kocha wa Young Africans enzi hizo.
Zlatko Krmpotić.
Ndio.
Kocha ambaye kaondoka na rekodi ya kutopoteza.
Mechi 5 kashinda.
Kilichomng'atua, kilichomnyoa, kilichomfurumisha, kilichomvurumisha kocha.
Ndio ujue mpira una maajabu bwana.
Ndio.
Bwana Zlatko Krmpotić, kama mnakumbuka, ule msimu alishinda mechi 5 kama nilivyowaambia. Na baada ya hapo, baada ya mechi ya 5 kushinda tu, usiku wake, maana mechi chezwa jioni. Mechi imeisha saa 3 hivi nafikiri, jamaa watu wakampeperusha. Sasa bwana, unaelewa chanzo changu mimi kiliniambia bwana, yule bwana tena kwa chanzo kutoka ndani kabisa.
Ndio.
Kaniambia yule bwana alikuwa anakula bata.
Aha.
Yanga si unaona alikuwa anajitafuta. Lakini sasa hapa kwa ajili ya kubalance story nitawapa na maelezo ya kocha naye alisemaje.
Upande wa pili. Ndio.
Bwana, ripoti zilieleza kwamba yule kocha Zlatko Krmpotić kule Avic Town ilikuwa yeye anafundisha kona na free kick.
Yaani ndio program yake au?
Achi sana. Kuna rafiki kidogo yangu.
Na ndio maana kuna mechi kama 2-3 alipata magoli ya kona.
Nimempa reference hapa. Mechi nazozikumbuka haraka haraka. Kuna mechi ya Mtibwa walipata goli la kona kule Yanga, kona alipiga Kalinyo akamaliza Lamine Moro.
Ya Mtibwa
Ndio.
Ya hapa pia Yanga kwanza na Mbeya City bwana, nakumbuka. Wao walikuwa Mbeya City. Taifa bo. Goli kona akapiga Kalinyo akamaliza Lamine Moro.
Ndio.
Na kona hizo zote zilipigwa upande wa kushoto. Kwa hiyo Kalinyo anatumia mguu wa kulia akawa anapiga in swing kona. Lamine Moro akawa anazikandamiza. Hii hapa Taifa alifunga kwa kichwa, kule Mtibwa alifunga kwa mguu, lakini kwa mpira wa kona.
Ndio.
Sasa bwana, siku ambayo kocha anafukuzwa sasa, kabla ya mechi nikakutana na chanzo ndo kikaniambia, huyu
Kocha wa kona.
cha ndani.
bwana leo atoboi.
Mdo barua haijatoka bado.
Barua haijatoka hapo.
Na anaenda kushinda tatu muda huo.
Bwana akaniambia yule bwana yule sijui kama anatoboa.
Jioni afiki.
Nikamwambia shida nini? Sasa huyo mchezaji siku hiyo hakuwa sehemu ya wachezaji ambao wamepewa nafasi watacheza.
Ndio.
Kwa alikuwa yuko zake yuko nje.
Jukwaani kule.
Kwa yule bwana akasema bwana huyu hatoboi.
Ngoja, huyo mchezaji naye alitumika kumchoma nini?
Hapana.
Alikuwa anajua.
Nitawaambia nani aliyokuwa amekasirishwa na mwenendo wa kocha.
Okay.
Yule kocha akawa anafundisha sana wachezaji wa Yanga mazoezi ni free kick, kona.
Ndio kuna tatizo.
Yes, set pieces tu ndio alikuwa anawanoa Yanga. Zlatko Krmpotić. Imeenda imeenda. Sasa timu inashinda lakini pila gimbi.
Mbatata hivyo.
Ndio inashinda goli 1-1. Imekwenda ile jamaa siku moja bwana, inaelezwa CEO wakati huo wa Young Africans Senzo Mbatha Mazingiza anakwenda mazoezi, anakwenda Avic, kocha hayupo.
Ndio.
Sasa Avic ashe.
Muda mazoezi au sio muda mazoezi?
Muda wa mazoezi napigwa kona tu hapo, kocha ameacha homework ya kona.
Si kocha msaidizi yupo.
Sasa yule bwana kwa siku alikuwa anawafanyisha Yanga session hii yule kocha.
Moja.
Sasa siku hiyo Senzo Mbatha Mazingiza anakuja Avic, hamkuti yule mwalimu. Sasa kule Avic Kigamboni, kwa hiyo Kigamboni kuna fukwe nyingi nyingi.
Ndio.
Kocha hapo zake fukweni anapiga mluzi. Sasa anafika pale kocha hayupo. Kocha anarudi zake katoka kula zake maisha.
Kwa heshima.
Akaona yeye haiwezekani.
Ana enjoy, hana shida.
Hii haiwezekani. Unajua Yanga hapo inajitafuta, na huo msimu Yanga ilimaliza haijachukua kombe la ligi.
Ndio.
Hiyo msimu ndo Yanga ilikuwa na Cedric Kaze, ikafika katikati pia Kaze akaenda akaipeleka Yanga Mapinduzi akachukua kombe, walimfunga Simba kwenye penati. Alafu ule msimu Nabi ndo anaingia katikati hapo. Anaenda kufungwa Kigoma goli 1 na Simba, goli la Tadeo Lwanga.
Tadeo Lwanga yana kichwa.
Yes. Huo msimu ndio kocha Zlatko Krmpotić alianza kuitrain Yanga. Kwa hiyo huyu bwana alifyekelewa mbali baada ya ile mechi. Sasa mimi nikamtafuta kutaka kujua. Bwana wewe, inaelezwa wewe tatizo kazi yako ilikuwa unafundisha set pieces tu.
Na unakula bata sana.
Unafundisha tu set pieces.
Yule bwana akanilalamikia akaniambia hivi, sikiliza bwana. Ni kweli set pieces nilikuwa nafundisha ndio zoezi pendwa, lakini kwa sababu akaniambia wachezaji wengi wa Yanga wakati huo fitness ilikuwa chini.
ndogo
Kwa hiyo kwanza nilishindwa kuwapa session mbili za mazoezi kwa sababu wasingeweza kuendana na huo moto. Lakini la pili, kwa kuwa fitness yao iko chini, option aliona yeye ni kuwafundisha set pieces kwa wakati ule ili wachezaji
walau timu hiyo inashinda kwanza walau.
Wakati huo sasa anasema ingechukua muda kidogo ndo angeanza kuimplement mazoezi magumu magumu. Angeanza kuintroduce hapo sasa.
Kiufundi kabisa akazungumza.
Lakini mwanzoni anasema aliona fitness level wachezaji iko chini. Kwa hiyo akasema nilishindwa kuanza na mazoezi makali kwa sababu nilikuwa nataka kwanza wachezaji fitness ianze kupanda.
Alafu ligi si imeshaanza, ukianzia unaweza ukawapoteza.
Wakati huo Yanga wamemwacha kocha wa viungo anaitwa Riedoh Bardien
Ala la la la.
Ambaye sasa hivi yupo mnyama.
ambaye aliondoka Yanga akaenda Mamelodi Sundowns. Na alipotoka kule Mamelodi baada ya muda ndo sasa hivi yuko Simba. Sasa hivi tunavyozungumza Riedoh Bardien yuko Simba Sports Club.
Yupo. Ndio bana.
Lakini wakati huo alikuwa yuko Yanga, akaomba ruhusa, akaenda zake. Kwa sababu yule kocha tangu amekuja Yanga wakati huo ameletwa na Lukimel.
Ndio.
Alikuwa anafundisha hapa na ana majukumu ya timu za taifa. Aliwahi kufundisha timu ya wanawake ya Afrika Kusini, lakini timu ya taifa ya Gambia ambayo ilikuwa inafundishwa na Tom Saintfiet. Kwa hiyo yule bwana na alikuwa ndo fitness coach wa Emmanuel Adebayo. Huyu kocha wa viungo wa sasa wa Simba.
Ndio.
Ni kocha aliwahi kuwa personal fitness coach wa Emmanuel Adebayo. Na ndo aliniambia umemwona Adebayo kacheza kwa muda mrefu ni kwa sababu mimi ndo nilikuwa namhudumia kwenye masuala ya fitness. Na alinipa mpaka ushahidi. Sio kwa maneno tu, nimeona mpaka ushahidi wa macho kuona. Kweli nikathibitisha jamaa amefanya kazi na Emmanuel Adebayo.
Ndio.
Tena sio kazi ndogo, kwa kiwango kikubwa. Na niliwahi kufanya naye makala pia huyo kocha ambaye sasa hivi yuko Simba. Sasa Riedoh Bardien kaondolewa kocha wa viungo ambaye ndo mwaka 2018 Simba na Yanga zilikipiga taifa hapo Benjamin Mkapa.
Ndio.
Mechi ilisha bila bila. Benchi la ufundi la Simba kwa Patrick Aussems, benchi la ufundi la Yanga kwa Mwinyi Zahera.
Papa.
Mtu ya watu. Ile mechi man of the match alikuwa goalkeeper wa Yanga wakati huo Beno David Kakolanya. Mechi ilisha bila bila. Ile mechi Simba walikuwa na ball possession zaidi ya 60. Shoot on target, jumla ya mashuti yote Simba walopiga, walipiga mashuti 20.
Kwenye lango la
10 yalikuwa on target, 10 yalikuwa off target. Hiyo mechi. Sasa kama mnakumbuka, huo ndo ule msimu ambao Clatous Chota Chama anafunga goli la kisigino dhidi ya Nkana Red Devils, ile mechi ya kimataifa ile.
kimataifa ile mechi.
Ndio huo msimu sasa, pasi ya Sandilunga.
Pasi ya HD.
Ule msimu Simba silikuwa ya moto, ndo Yanga kakutana na ile Simba ya moto. We mchezaji yule ananisimulia, anakwambia ilifika dakika kama ya 10 hivi. Sasa alikuwa hajui ni dakika ngapi. Of course anasema yale mashambulizi ya Simba alivyokuwa mengi, Yanga anapelekewa moto. Ilifika stage akamuuliza beki wakati mmoja mkongwe wakati huo. Akamuuliza legend, kwani dakika ngapi? Half time, mbona refa amalizi mpira? Half time. Yule bwana anakwambia uzuri uwanja wa Mkapa una bonge la screen kule juu.
10 minutes. Akamkumbusha.
Kwa hiyo jamaa kugeuka hivi ananiambia, ah baba naona pale ndo kwanza dakika ya 10. Ah, nikamwambia sorry, akasema mimi nilikuwa najua half time imeshakaribia.
Mkapumzike.
Tukapumzike. Nikamwambia shida nini? Nikamwambia Simba walikuwa wanatupelekea moto vibaya mno. Huo ni msimu wa mwaka 2018. Msimu ambao Simba wanamtoa Nkana Red Devils hapa, wanaenda kukutana na Mazembe kwenye hatua robo finali. Sasa kwenye ligi ndio walikutana na Yanga. Kisanga kilianza, ile mechi imeisha bila bila. Shoot on target 10, shoot off target 10.
10.
Mashuti 20 yamepigwa na Simba ile mechi.
Hatari.
Oya, yule mchezaji ananiambia bwana, Simba walitupelekea moto sio mchezo mwanangu. Walitupelekea moto dakika ya 10, mimi nilikuwa nafikiri muda wa mapumziko umekaribia. Namuuliza hivi legend, legend ananiambia kuangalia hivi screen tunaona dakika ya 10 lakini Simba ndo wanakuja hivi yani kudadadeki.
Angalia juu pale.
Bwana sawa bana, hivyo ni vionjo ambavyo Abdulgafari Ali anatujuza kuhusiana na enzi hizo, lakini hapa nipo natafuta baadhi ya washindi ambao wamejishindia pesa ili tuweze kuzungumza nao kabla hatujakwenda kwenye sakata la TFF.
Bado linaendelea kunguruma. Mambo ni mengi kuhusiana na TFF pamoja na bodi ya ligi, lakini kuna vitu vya kuweza kuzungumza pia kuhusiana na washindi ambao wamejishindia pesa. Lakini kwa bahati mbaya leo simu yangu ya tatu inapiga, hakuna mtu ambaye anapokea, jambo ambalo linaninyong'onyesha sana. Wale ambao wanashinda lakini hawapokei simu, mnanisikitisha ndugu zangu. Mkipokea simu tutaenda sambamba, lakini msipopokea mnaniacha njia panda na kosa la kuzungumza kwa watu ambao wanaendelea. Bwana tugeukie bwana taifa, timu ya JKT ilichukua ubingwa ya wanawake bwana.
Ya wanawake ya wanaume maana okay.
Ilichukua ubingwa muda mrefu sana. Takriban kama wiki mbili zimekatika, lakini bado timu ilikuwa haijapata kombe. Yaani ligi imemalizika, mchezo wa mwisho umechezwa, watu wamesherekea bila kombe.
Kwa pale jinyanyuka.
Jana
Napiga makofi tu. Nakuja kocha mpya.
Kocha mpya kaja. Kocha wa viungo ameondoshwa. Na mimi Rido Baden ananiambia Yanga wanamwacha bado yuko Afrika Kusini. Ananiambia bwana nikirudi naona kila nikomba tiketi nirudi hapaeleweki. Kwa hiyo tumefikia maamuzi.
Tunabwagana.
Alafu sasa Zlatko Krmpotić anapewa timu. Kwa hiyo ikawa inaenda kibishibishi. Kwa hiyo yule kocha hiyo ndio kwa sababu yake akasema bwana niliona fitness level iko chini. Kwa hiyo niliona ni ngumu kwanza na mazoezi makali. Nikamtafuta kocha mwingine ambaye amewahi kufundisha Afrika Kusini ambako Zlatko Krmpotić amewahi kufundisha.
Ambaye
Ndio.
Akaniambia bwana we, huyo kocha kweli huwa sio mtu wa boli bwana. Akaniambia wakati wa Afrika Kusini wachezaji wengine walikuwa wakilalamika kwa yule kocha mwingine kwamba yule kocha tumewahi kufanya naye kazi ila sio kocha wa boli.
Ndio.
kwa maana mjanja mjanja wa mjini.
Na hata hapa timu ya taifa ya Tanzania aliwahi kuja mwalimu mmoja hapa, mchezaji mmoja wa Tanzania akasema hata huyo jamaa kuaga kocha kweli yani, kwa ujanja ujanja.
Alikuwa mhamasishaji tu.
Kwa bwana Zlatko Krmpotić stori yake ilikuwa ndefu sana, lakini tosha kusema kwamba wachezaji na yule kocha mwingine Mbelgiji ambaye amewahi kufundisha Afrika Kusini ambako Zlatko aliwahi kupita walinithibitishia bwana yule kocha alikuwa mieyusho. Hakuwa kocha sana wa boli. Lakini sasa ni ngumu kumhukumu kwa sababu ameondoka hapa anafiga nzuri, mechi 5 timu imeshinda mechi zote pointi 15.
Molinga anashangaa.
Molinga ndo ananipigia simu, David Molinga sasa. Ananiambia baba, wale jamaa mbona wamefukuza kocha?
Anaondokaje kocha namna hiyo?
Nikamwambia wewe hujui timu zenu mnaendeshaje? Timu zenu si ndo mpira unavyokwenda hivi. Leo unakuwa mzuri kesho mbaya. Hata wewe Molinga kwani ilikuwaje? Super top scorer hapa na bado Yanga wakakuacha. Kwa hiyo ndo mpira unavyokwenda hivyo.
Unakuwa top scorer kwenye timu ambayo ina wachezaji ambao hawakutengenezea mipira mingi ya uhakika.
Sasa story nyingine ya kusisimua cheo ilikuwa kwenye kwingineko.